Yes bwana, kutoka hapa Mlimani City kwenye Tanzania Content Creators Award niko na wale wale ambao mnawajua, ni wale ambao wananogesha dunia kila siku, inafanyika kuwa series kali kupitia hawa watu wawili ambao unawaona hapa, licha kwamba timu ni kubwa. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Unaendeleaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Manyanya inakuwaje?
Safi ndugu yangu.
Mbona ukiwa karibu na bidada huwa kidogo huko comfortable sana?
Unataka niongee nini? Niko na mama la mama hapa. Unataka mimi niongee nini?
Okay. Vipi, mnajisikiaje usiku mko hapa kama ma content creator mko hapa kuja kushuhudia award hii? Mnajisikiaje kwa pamoja kuwepo hapa Mlimani?
By the way, tunajisikia vizuri, kwanza ni kitu kikubwa. I hope kinaenda kufungua vitu vikubwa, vitu vingi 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 vingi. Kwangu mimi nimefurahi sana. I'm so excited. Sijui kwa wengine.
Mpo kwenye category
Yeah.
ngapi?
Moja I think. Huh?
Yes.
Category moja. Manyanya, ukitazama watu ambao mnashindana nao unaonaje, mtatoboa?
Actually unajua majibu huwa wanayo wananchi, eh? Jamii ndio inayo majibu. Kwa hiyo acha sisi tukiacha mbali na sisi kwamba tutatoboa ama tutoboi, nafikiri kabla ya hapo mtaani tayari majibu yapo kwenye digital platforms zenyewe, ukizikagua vizuri majibu yapo, unajua zile kwenye jamii duniani kote majibu yapo. Nafikiri hayo majibu yanatosha kuelezea kitu gani kinaweza kikatokea leo.
Okay. Nitakosea kama nitasahau kusema kwamba mmependeza sana.
Asante.
Asante sana.
Kwa haraka haraka, kwa mtu asiyewajua akiwaona anaamini kwamba nyi wawili ni wanandoa, mke na mme.
Na kama pia aliangalia vizuri pia tamthilia, kuna chemistry kweli ipo kati ya mimi na Vaileth, nashukuru. Japo kiuhalisia Vaileth ana mahusiano yake na mimi Manyanya pia na safari yangu nyingine ya mahusiano. Lakini inapendeza na sisi pia tunafurahi kuona kwamba watu inafikia hatua wanatuona hivyo. Maana yake ni kwamba kazi ambayo tunaifanya imefika vizuri sana kwenye hadhira.
Okay.
Yeah.
Vaileth, mimi nishawahi kupiga story sana na Manyanya pale Kinyerezi, akafunguka mambo mengi sana. Leo nataka nichukue muda mfupi sana kujua yale maswali nilomuuliza kwako pia na majibu gani. Ulishawahi kumuona Manyanya katika engo ya kwamba anaweza akawa mmeo huko mbele?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Kwa nini? Kuna vitu ana miss katika mwanaume anayemtaka au vipi?
Tayari mwanaume ambaye nilikuwa namtaka nimeshampata. Kwa hiyo sipo kwenye research ya kutafuta mwanaume which is which. Hapana. Kwa hiyo kwa Manyanya sijaona.
Okay.
Yeah.
Kuna mashabiki zako wengi naamini wao wanakufuata DM au kwenye comment, wengine wanachia maneno, wengine wanakuambia mnapendezana sana na Manyanya, I wish angekuoa mngekuwa mke na mume kweli. Au wao wanawajibuje?
Kwangu mimi ni, by the way, naona ni kitu kizuri. Ujumbe ambao tulitamani tuwafikishie I think wameelewa vizuri. Sijui naweza nikaielezea hivyo kwamba tulichojaribu kukiwasilisha tumebeba uhalisia. Kwa namna moja au nyingine tumefanikiwa kugusa watu. Kwa hiyo kwangu ni kitu kizuri kwamba kumbe tulichofanya kimeenda kwa jamii. Yaani mpaka mtu anatamani tuwe kweli, ameona tuna match baadhi ya vitu. Kwa hiyo tumejitahidi kufikisha ujumbe kwa watu na umepokelewa vizuri.
Okay. Ni jambo ambalo halipingiki kwamba we sasa hivi ni binti ambaye unafanya poa sana kwenye filamu Tanzania. Natamani kujua kipi ambacho unatamani kukiacha kwenye industry kama kumbukumbu hadi miaka ijayo huko mbele.
Kwanza bado japokuwa ninafanya vizuri, lakini pale ambapo na wish nifike bado sijafika. Kuna alama fulani natamani niiweke hata siku nikiwa sipo, labda sipo kwenye dunia maybe, au sipo kwenye sanaa hivyo, whatever, inaweza ikatokea kitu chochote, basi nimeacha alama ya kudumu. Kwa hiyo ni kufanya kazi sana, by the way najituma sana na nawaahidi mashabiki zangu nitafanya kitu kikubwa, nitafanya kitu kizuri ili niache alama ya kudumu.
Okay. Okay. Kwa haraka haraka, kwa maisha ya kawaida tu, ni kipi ambacho huwa kinakuvutia sana kwa Manyanya?
Mcheshi sana. Yeah.
Ni mcheshi sana. Okay, Manyanya, nisiwachosheni sana. Nataka uniambie hii dress code ya Vaileth leo umeionaje?
Vaileth, she is always amazing kwa sababu tukiacha mbali ile sifa ambayo inaonekana akiwa na portray character yake kwenye kazi, lakini anayo pia talanta nyingine ya ubunifu ndani yake, and you can't even imagine. Hichi alichokitengeneza hapa kwa 90% kimetoka kwenye akili yake, akamshirikisha designer wake ndo akayatekeleza haya. Kwa hiyo unaweza kuona pia anayo hiyo talanta ya kucreate vitu yeye mwenyewe. Hata mimi nilivyoiona hivi sikujua kama atavaa hivi by the way, lakini nilivyoiona nikasema what the hell, huyu kitu gani hiki? Kiukweli amenishangaza. Kwa hiyo simshangai kwa sababu pia ni nature yake.
Amekuwa ni mtu wa kubuni vitu vizuri wakati wote. Kwa hilo nampa hongera sana.
Okay, swali langu la mwisho. Kuna story hapa nasikia imetokea kwenye kundi lenu. Sitaki kuiingilia sana in depth. Lakini natamani kujua hapo mbeleni tuje tutarajie kwamba inaweza ikatokea kwamba Vaileth naye kakatazwa na mume wake asionekane kwenye series, achane nayo kabisa.
Hapana. Hapana, sidhani. Sitaki kuviongelea hivyo vitu sana kwa sababu sio kilichotuleta, lakini wasitarajie kwamba naweza nikaacha kazi maybe kwa sababu ya labda mwanaume wangu au uzuri ameruhusu hicho kitu. Yeah, na ananisupport sana.
Okay, asante sana. Okay, mimi niwashukuru.
Asante.
Asante pia.
Yes, bwana, niko na Ndaro, star mkubwa sana kutoka hapa Tanzania, hasa kwenye upande wa comedy. Ni mtu ambaye anafanya poa sana. Ndaro, vipi?
Shwari kama kawaida.
Fresh kama kaa. Unaendeleaje?
Ah, Mungu ana bless.
Naona umeamua kuwaonesha ulimwengu kwamba uliwaambiaga wewe ni mwalimu na ni mwalimu kweli.
Yeah, of course, mimi ni mwalimu na ni mwalimu kabisa mwenye vyeti vyangu, nilihitimu kila kitu. And by profession niseme tu nifupishe mada. I'm a teacher by profession.
Okay.
Yeah.
Bana, Mekwa inapendwa sana by the way, naona inafanya poa sana. Na miongoni mwa watu ambao wanavutia sana members kwenye ile movie ni pamoja na wewe, maana mimi nimekuwa nikifuatilia comment kwenye page mbalimbali ambazo zina post clip zenu. Watu wengi wanapenda sana wanavyofundisha. Wengine wanasema mimi nilikuwa sielewi hizi hesabu huko kipindi nasoma shule, lakini leo naelewa kupitia hii movie. Unajisikiaje pindi unapoona zile comment?
Najisikia poa kwa sababu watu wanapenda ambacho tunachokifanya. Lakini cha pili sishangai watu kusema hivyo kwa sababu mimi before nishakuwa mwalimu of course. Na kuna siku moja nishawahi kufanya interview nikamwambia mimi wanafunzi walikuwa wananipenda sana kwa sababu nilikuwa na uwezo wa kumfanya mtu akaelewa. Yaani nilikuwa na vimbinu fulani ambavyo narahisisha kitu, ushanielewa? Kwa hiyo nishawahi kuongea kitu na jamani, mimi nifundishwe na Ndaro nielewe, comment zikawa nyingi, mwalimu, wewe acha ujinga. Kwa hiyo kupitia ile Memkwa of course nimejaribu, watu wamejaribu kuona kweli ni kitu ambacho nachokizungumza nilikuwa namaanisha. Na mimi nafurahi kwa sababu wanatufuatilia, wanapenda kazi zetu na ndio jambo ambalo tulikuwa tunatarajia sisi na limefanikiwa. Ni jambo la kumshukuru Mungu na kuwashukuru mashabiki pia.
Okay. Nani mwanzilishi wa Mekwa? Idea ilitoka kwa nani? Kwa Ndaro au kwa Steve Moss?
Kwetu sote, yani ni kitu ambacho tulikuwa tunajadiliana.
Okay.
Yeah.
Na mkakaa chini mkatafakari kwamba mastaa lazima wawe wengi kwenye.
No, mwanzoni tulikuwa tumeplan tunafanya sisi na wale cast wetu ambao tunafanya nao kazi. Kwa hiyo kilichokuja kutokea ni kwamba tuka arrange, tukaona tushone kwanza sare, tukashona sare nyingi sana kama sare 100 hivi. Kapanga kila kitu kikaenda clear, kila kitu katafuta shule nini vitu kama hivyo. Hasa baada ya kuanza kushoot ndio celebrities wakaanza kuomba kuwapia kwenye zile na ambazo tunazifanya. Sisi of course tunawahitaji kuliko wao wanavyohitaji. Kwa hiyo mwisho wa siku mtu akihitaji unaona mbona it's okay. Kwa hiyo unamwambia tu njoo, sisi tunachokifanya tunakaa chini tunamtafutia cha scene. Yaani ukiona celebrity amekuja kwenye scene, kwenye Memkwa, kila alichokiongea ni sisi tumekitengeneza.
Okay.
Yes, kwa hiyo sisi tunatumia tu appearance yake nini vitu kama hivyo, ila cha kuongea tunakuwa tunampa sisi kwamba wewe kulingana na muonekano wako ongea hivi, wewe kulingana na karakta yako inabidi ufanye hivi, wewe hapo taimba, hapo usiongee, vitu kama hivyo. Kwa hiyo wanaomba na sisi tunakuwa tunawahitaji pia, that's why tunakuwa ni simple for now kazi.
Lakini hii movie muone kama inatumia hela nyingi sana.
Ndiyo inatumia hela nyingi sana. Yeah, inatumia hela nyingi na of course ina return hela nyingi pia.
Okay.
Yeah.
Na hilo ndo swali ambalo wengi wanajiuliza, mbona kama Steve na Ndaro wanawekeza pesa nyingi sana kwenye hii movie, wanazirudishaje hizi hela?
Inarudi of course kwa sababu tuna post kwenye YouTube na sisi YouTube tunafuatiliwa sana of course. Unaona kama Memkwa ile, Memkwa ikipostiwa ndani ya 3 days huwa inafikisha viewers milioni 1 na zaidi. Hasa kama inafikisha viewers milioni 1 na zaidi, kwa watu ambao wanajua YouTube vizuri ni kwamba ukiposti video moja ikaenda, ukaja ukaposti ya pili, hii inaendelea kuingiza hela ile ya nyuma na hii inaingiza. Ukiposti ya tatu, hii ya nyuma inaingiza, hii inaingiza, inaingiza. Kwa hiyo mwisho wa siku unaweza kushangaa hata kwa mwezi ukapata dola 8,000 ngapi, ni hela nyingi sana ukilinganisha na hela uliyoinvest kule. Kwa hiyo labda kwa cast kwa labda tuseme kwa tukiingia location labda mara moja, labda mtu kitumia hata labda 800,000, 900,000, labda milioni, lakini ukija kufanya kazi ina return ile kiasi.
Okay. Miongoni mwa maswali mengine ni kwamba Ndaro na Steve wame maintain urafiki wao kwa muda mrefu sana. Watu wamekuwa wakizoea kombo za wengi hapa mjini, miezi miwili mitatu waishafarakana, mambo ya maokoto na nini, riski, vitu vya namna hiyo. Wewe umewezaje bwana kwamba wewe na Steve mmeweza kuwa pamoja, na licha ya Steve wewe kuwa unadai kwamba kidogo kama akili yake huwa haiko sawa, lakini bado mko vizuri. Mmewezaje huu urafiki wenu kuulinda?
Nafikiri mimi na Steve imekuwa simple kufanya kazi kwa muda mrefu mpaka leo kwa sababu cha kwanza sisi tushatoka kwenye engo ya Engo ya kutaka kila mtu aonekane. Yaani tumekutana kila mtu anajulikana. Engo ya kutaka kila mtu aonekane. Hivi unajua kwenye zile script ambazo tunazitengeneza sisi, kuna neno mimi naweza nikaliongea nikaona ile angeliongea Steve linge make sense. Ushanielewa? Nikasema bana, hebu naomba ile neno aliseme Steve tu. Cut, futa hiyo. Steve analiongea. Na kuna neno aliongea Steve, akaona ile angeliongea Ndaro inakuwa noma zaidi. Cut, liongee wewe. Kwa hiyo tumefikia stage ambayo tunatamani kupata final product badala ya kutaka kila mtu ashine kivyake. Ushanielewa? Kuna muda mimi naweza nikashoot kitu nikaona ila mimi hapa nimeshine sana. Bana, hebu Steve maneno mengine yaongee wewe. Ushanielewa? Kuna maneno anaongea Steve akaona Ndaro kama hapo hujaongea sana, hebu na wewe ongea maneno, ushanipata? Kwa hiyo tumefikia stage ambayo sisi tunawaza final product, hatuwazi nani aonekane, nani asionekane, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndio kitu ambacho cha kwanza kimetufanya mpaka sasa hivi tunakuwa tuna lugha moja kwenye kazi. Lakini cha pili, kila mtu anaheshimu brand ya mwenzake. Yaani kuna muda mimi najua kujiposition kulingana na mazingira kwamba niongee nini na mwanangu, na yeye anaelewa ongee na nini na mimi vitu gani kulingana na mazingira. Kuna kitu hawezi kuniambia mimi mbele za watu, kuna kitu mimi siwezi kumwambia mbele za watu. Kwa hiyo tumetengeneza mazingira ambayo tunaheshimiana kwenye kazi. Yeah.
Mmemvuta Dudubaya, ni kweli au ni AI?
Nafikiri next episode huenda akawa ni yeye akawa sio yeye, watu wajiandae tu kisaikolojia.
Okay. Wengi tumewashuhudia sasa hivi mastaa. Vipi, mna mpango wa kumfikiria Diamond, Harmonize, Alikiba kwenye Memkwa?
Of course wale ni wasanii wakubwa na ni wasanii wakubwa na tunatamani support yao kama hivyo, lakini hatujafikiria huko bado kwa sababu inahitaji nani mikakati mikubwa sana unajua. Na sio kwamba huenda yeye labda hapendi au hawezi, ni kwa sababu ya vizingiti ambavyo vilivyomo katikati mpaka kwenda kufikia kufanya kazi, ushanielewa? Yes, kwa hiyo tunawaza na sisi one day of course inawezekana pia.
Okay. Sasa hivi tuwaweke kwenye engo gani Ndaro? Tuwaweke kwenye engo ya kwamba bado nyinyi ni wachekeshaji au sasa hivi nyinyi ni waigizaji ambao mnaigiza series?
Sisi ni wachekeshaji, ndio maana tukiigiza tunachekesha pia kwenye content zetu, yeah. Hatujawahi kuwa serious.
Okay, lengo lenu kwenye Memkwa ni lipi? Final, yani lengo lenu ambalo mnaenda kulionesha mwishoni ni nini?
Kwamba hakuna mwisho wa elimu, unaweza kuwa mtu mzima lakini bado ukarudi shule na ukajifunza. Lakini yes, tunafikisha ujumbe kwa namna ya kuchekesha pia.
Okay. Asante sana.
Shukrani.